Kumbukumbu la Torati chapter ile ya mwisho kabisa ambayo ni chapter 34 verse 9 mpaka pale chini. Bwana asifiwe. Na leo tunazungumzia power and blessing. Amen. Na ningetaka kusoma mstari wa 9. Na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake. Wana wa Israeli wakamsikiliza, wakafanya kama Bwana alivyomwamuru Musa. Wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa, ambaye Bwana alimjua uso kwa uso katika ishara zote na maajabu yote ambayo Bwana alimtuma kuyatenda katika nchi ya Misri, kwa Farao na kwa watumishi wake wote na kwa miji yake yote, na katika ule mkono wa nguvu wote, tena katika ule utisho mkuu wote aliyoutenda Musa machoni pa Israeli wote. Amen. Biblia inasema nguvu na baraka hutokana na watumishi wa Bwana. Amen. Na wakati wanapowekelea wewe mikono, upokea baraka zile ambazo Mungu ameweka juu yao ili mubarikiwe nyinyi wote. Bwana asifiwe. Na hapa tunaona mtumishi aliyekuwa Joshua. Maandiko inasema Joshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amewekea mikono yake juu yake, wana wa Israeli wamsikilize. Amen. Sikiliza maneno. Joshua amejaa roho, alipokea roho wakati mtumishi Musa aliweza kuweka mikono juu yake ili watu wote waweze kumsikiliza. Bwana asifiwe. Alipowekewa mikono na Musa, akajaa nguvu na akapata baraka na akapata neema na watu wote wakamsikiliza. Amen. Basi kuna wakati ambapo unaweza kuwa unatafuta baraka, lakini inategemea zile baraka ambazo unatafuta utaenda kuwekelewa mkono na nani. Bwana asifiwe. Hapo ndipo kunakuwa na shida, maana watumishi wamepakwa mafuta na ile mafuta iko na kiwango. Bwana asifiwe. Na ndiposa tunapoangalia katika maandiko, naweza kupeana na mfano wa watumishi wawili. Mtumishi mmoja akaungua katika kidonda na akakaa katika kitanda kwa muda mrefu, lakini mtumishi akaambiwa na Mungu mwingine, enda waambie mtumishi wangu ajiandae, kwa maana ninakuja kumchukua duniani. Bwana asifiwe. Wale ni watumishi wawili, lakini kila mtu ako na mafuta tofauti. Amen. Na yule mtumishi alipopata ile habari, akageuka katika ukuta na akalia mbele za Mungu. Na yule mtumishi akiwa katika njia akaambiwa, rudi tena, Umwambie mtumishi wangu nimemuongezea miaka 15 anitumikie tena. Amen. Sasa wale ni watumishi wawili, lakini kila mtu alikuwa na nafasi ya kusimamia, na ndiposa maandiko sasa hapa inasema, na Joshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake. Amen. Kuonyesha wakati mtumishi wa Bwana anainua mikono juu yako, unapata baraka zinatokana na yule mtumishi, unapata neema inatokana na yule mtumishi, unapata nguvu zinatokana na yule mtumishi, na unapata kibali cha kusikilizwa na watu wote. Maana pale chini maandiko inasema, na Joshua mtumishi wa Mungu akaweza kusikilizwa na watu wengi duniani. Amen. Kuna wakati unaweza kuwa na taabu, manake haya ni maneno tofauti, na ninaomba kila mtu aweze kupokea. Kwanza neno inayesema kusikilizwa. Bwana asifiwe. Maana watu wengi hawana mafuta yatokanaye na watumishi wa Bwana ya kusikilizwa na watu. Unakuta hiyo ni jambo muhimu katika kila mtu, maana wanayekuajiri wanafaa kuwa na nafasi ya kusikiliza wewe. Bwana asifiwe. Unayewatumikia wana nafasi ya kusikiliza wewe, na ndiposa tunaona roho ya Musa ama mikono ya Musa ilipokuwa juu ya Joshua, akapokea roho ya kusikilizwa na watu wote. Amen. Kuna taabu na mateso na ufukara na umaskini inaweza kupatikana kwako kwa sababu ya watu kutosikia wewe. Bwana asifiwe. Unapoangalia katika taifa la Kenya, ni jambo gani huwa inaendelea kwa civil servant ambao wale wameajiriwa na serikali? Serikali ikikataa kuwasikiliza, wanachukua matawi, wanaingia katika barabara, maana wanasema wasikilizwe ili haki yao ifanye nini? Ipatikane. Ninajua kwamba kuna migomo, tulisikia manasi wanataka kufanya nini? Kwa sababu hawajasikilizwa na hawajapata haki yao, na ndiposa wanachukua matawi, wanasema tutaingia kwa barabara ili tuweze kusikilizwa. Kwa hivyo ndani yako kunafaa kuwa na mafuta. Ukisimama mbele ya watu wanakusikia na wanatoa baraka zako katika maisha yako, maana hakuna baraka inaweza kuja juu ya maisha yako bila wewe kusikilizwa na mwajiri wako. Bwana asifiwe. Hata yule mwanabiashara, yule mtu anakuja kununua, lazima anapokuja aweze kukusikiliza unauza bidhaa zako namna gani, na anaposikiliza vile unauza, basi akikusikia, maana uko na mafuta ya kusikika, lazima ile biashara yako iweze kutembea na iweze kuprosper na uweze kuwa na customer wengi. Bwana asifiwe. So watu wengi they are lacking anointing oil ya kusikilizwa na watu, na unakuta kwamba yale mafuta ya kusikilizwa yalikuwa ndani ya mtumishi alikuwa anaitwa David. Wakati alipokuwa amemwakiliwa yale mafuta na Samueli, alipoenda mbele za Sauli alikuwa na mafuta ya kusikilizwa, anapiga kinumbi na kuimba wimbo, Sauli anasema yes, hapo ndipo panakuanga. Zile pepo zilikuwa ndani yake zote zinamuondokea. Sauli anaweza kupona kwa sababu ya mafuta yalikuwa ndani ya David. Bwana asifiwe. Mafuta haya yanahitajika mostly kwa kila mtu. Hata mtoto akizaliwa anafaa kuwa na yale mafuta ili dunia imusikie, na dunia ikikusikiliza lazima iweze kuachilia baraka zako. Bwana asifiwe. Watu wakikusikiliza lazima waweze kuachilia baraka zako, na ndiposa wale wanaelewa tunaambiwa kwamba baraka zinatokana na wanadamu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima wewe mwenyewe uweze kutafuta mafuta haya. Yalipatikana kwa Joshua na yakapatikana kwa mtu anaitwa David, na akawa anasikilizwa na watu na akawa amepata baraka zake. Bwana asifiwe. Tunapoangalia wakati ambapo unaanza kudeal na spirit of poverty, ile roho ya umaskini na ufukara sana sana inatolewa na yale mafuta ya kusikilizwa. Bwana asifiwe. Maana watu wasipopokea wewe utaendelea kuwa maskini. Matajiri wasipopokea wewe utaendelea kukosa na kazi. Watu wasipopokea wewe biashara yako itakosa customer. Marafiki wasipokupokea hata wewe utakuwa lawless. Bwana asifiwe. Halo. Leo natangaza kwa jina la Yesu, kila mtu aweze kutafuta uso wa Bwana na uweze kumwambia Bwana, nipe na mafuta haya niweze kusikilizwa na watu. Mafuta haya yalipatikana mapema sana kwa mtu alikuwa Joshua, alikuwa anaitwa Musa. Musa alipoitwa, the book of Exodus chapter 3, hapo ndipo Mungu alianzana na Musa. Musa anamuuliza Mungu, nitakapoenda kwa Farao nitamwambia wewe ni nani? Na anauliza Mungu kwamba nikienda kwa Farao ninajua kwamba atanisikiliza. Bwana asifiwe, atasikia maneno yangu. Ndipo alisema kweli ama si kweli? Ndipo akasema najua nikienda kwa Farao atasikia maneno yangu. Tena pale anasema na sijui kuongea vizuri, maana yale mafuta ya kusikilizwa na kupokelewa na watu yakikosekana ndani yako, watu watakureject, watu watakuwa kinyume na wewe, utakuwa na hiyo spirit of rejection. Lakini mafuta yale yakiwa juu yako, watu watakupenda. Utakuwa unakosekana mahali, watu wanasema kuna mtu amekosekana, maana hawajasikia yale mafuta yakitembea. Leo ninatangaza kwa jina la Yesu, upokee yale mafuta ndani ya maisha yako, ili maisha yako ibadilike.
Kwamba hashikwe awekwe ndani, lakini mafuta ikiwa juu yake hakuna mtu atakaribiana na yeye. Mambo ya kushikwa na kuwekwa ndani haitaonekana, kwa sababu yale mafuta inafanya miungu yote iweze kuanguka chini. Every power of darkness iweze kuanguka chini na kila mtu aweze kusikiliza. Amen. Watu wengi wameingia katika taabu na mateso. Wengi wanasema sijabarikiwa, sina kazi, sina ndoa, sina pesa, sina mali, sina amani. Mafuta ya Mungu ikiwa juu yako, utakuwa unapata amani. Utaonekana umekasirika kwa dakika 2, lakini ya tatu watu wanaona umechange, amani imepatikana. Maana mafuta ya Mungu huwa inabadilisha hata maumbile ya mtu, akakaa sawasawa na akakaa vile Mungu anavyotaka katika jina la Yesu. Amen. Na ndiposa Musa alikataa kuondoka kabisa. Basi Mungu akamwambia, weka mkono wako katika paji. Musa akaweka, akaambiwa toa, akasema mkono umepata ukoma. Akaambiwa rudisha tena. Aliporudisha akapata ukoma umeisha, ama magonjwa ya maisha. Hapo ndipo Musa alijua anointing of God iko juu ya maisha yake, na akienda mbele za Farao lazima ataweza kushinda. Ninawatangazia kwa jina la Yesu, anointing of God iwe juu ya maisha yenu. Mahali popote mutaenda, muweze kushinda, muwashinde adui zenu, muwashinde wale wanaowapinga, muwashinde waganga wale wanapigana na baraka zako, ukawashinde.
Anaita watu wote. Ghala zinatengenezwa kwa sababu ya mafuta iliyokuwa juu ya Josefu. Amen. Mafuta nayo wakati mwingine nasema huwa inasaliwa na watoto. Amen. Na kama wana watafuta, kama unaona inakosekana, tafuta utapata. Piga magoti, wekelewa mikono na mtumishi unayemwelewa vizuri, mafuta yake yanafanya vizuri. Maana kuna mafuta ingine ukiwa umewekelewa mikono, laana zitakutoka nyuma nyuma nyuma, mashetani yatakutoka nyuma nyuma tu, vifungo vitakutoka nyuma nyuma tu, lakini mafuta ya Mungu ukishawekelewa mikono na watumishi, laana zote zinaondolewa, baraka zinakufuata popote uende. Na ndiposa kuna mtumishi mmoja anaitwa Timotheo na uweze kuepukana na Alexander, maana alinipinga wakati nilipokuwa ninahubiri neno la Bwana. Alafu uwekelewe mikono na watumishi kama hao. Maana Paulo alikuwa anasema, angalia sana wale walikuwa na roho wasije wakasimama mbele yako wakakupinga vile walinipinga. Swali nasema siku ya leo, maana uko mahali hapa, pokea anointing oil ya kufanya mambo yako ifunguliwe katika jina la Yesu. Pokea anointing oil ya kufanya baraka zako zifunguliwe. Pokea